Hekaluni kumwomba Mungu wa mbinguni.
Basi Petro na Yohana walikwenda hekaluni kumwomba Mungu wa mbinguni.
Basi Petro na Yohana walikwenda hekaluni kumwomba Mungu wa mbinguni.
Basi Petro na Yohana walikwenda hekaluni kumwomba Mungu wa mbinguni. Wakamkuta mtu mmoja kiwete tangu tumboni mwa mamaye, aliyechukuliwa kila siku na kuachwa na watu kwenye mlango uitwao Mzuri.
Akawaona
Petro na Yohana wakiingia, akatarajia kitu kwao.
Akawaona
Petro na Yohana wakiingia, akatarajia kitu kwao. Kwa ujasiri Petro kamwambia, sina pesa wala dhahabu,
ila nilicho nacho,
ila nilicho nacho ndicho nikupacho, kwa jina la Yesu simama uende.
Ila nilicho nacho,
Ila nilicho nacho ndicho nikupacho, kwa jina la Yesu simama uende.
Na mara
Mara akawa mzima kasimama, akirukaruka kwa furaha kubwa sana.
Na mara
Na mara akawa mzima kasimama, akirukaruka kwa furaha kubwa sana,
yule kiwete akilisifu,
akilisifu jina la Bwana akilisifu jina la Bwana akilisifu jina la Bwana akilisifu jina la Bwana Yesu.
akilisifu jina, kiwete akilisifu, akilisifu jina, Na mara
Na mara akawa mzima kasimama, akirukaruka kwa furaha kubwa sana.
Oh, na mara
Na mara akawa mzima kasimama, akirukaruka kwa furaha kubwa sana,
yule kiwete akilisifu,
akilisifu jina la Bwana akilisifu jina la Bwana
akilisifu jina, oh, akilisifu,
akilisifu jina la Bwana akilisifu jina la Bwana Yesu.
akilisifu jina,
Alipoingia hekaluni watu wakamtambua, wakaanza sema maneno mengi juu yake. Si huyu ndiye aliyekuwa akiomba sadaka kwenye mulango mzuri kwa kila ingia hekaluni? Alipoingia hekaluni watu wakamtambua, wakaanza sema maneno mengi juu yake. Si huyu ndiye aliyekuwa akiomba sadaka kwenye mulango mzuri kwa kila ingia hekaluni?
Kiwete akisema, Inaweza.